What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am here in Mabanga, that is Bungoma County. We are here on this house. We have done the ceiling. Now my tiling guys are already on site. They want to start. We want to start a journey of installing tiles. Once we do it like 2-3 days, again we will start skimming and everything. The entire process of finishing is underway. We are hoping for the best before the end of this month. I hope this house will be ready for occupation. As you can see, sasa kuna kazi zinaweza anza kuendana. I always tell people that when you are on a journey of construction, it is just a tough journey, a very tough journey. Sasa mambo iko hapa yenye client anaweza toa pesa mpaka ajiulize, hey, sasa hapa kunaendaje? Because now you see, ceiling imeisha. Ceiling ikishaisha inamaanisha hizi madirisha zinafaa, wale wa skimming wakikuja watakuwa napaka madirisha zetu the first and second coat, alafu tuweke vioo. Kuweka vioo kwa hii nyumba yote, client akicheza 100K inaweza lala. That's just an approximate, but haiwezi fika huko juu ya grills haziko. But the house is big. Most likely the ratings of our house when it comes to the number of nini, the number of iron sheets that will be the number of glasses that will be required. Sasa pia mambo inatokea hapo, but so far so good. As you can see, we want to start installing tiles, but I know I have not shown you the ceiling. We have just done a simple ceiling, si ile complicated sana. Design iko sitting room, dining, kitchen na corridor, and you'll be seeing that right away. For now, let me go around so that people can get to see our house. This house, those who saw the house at when we were doing the construction, the foundation, we had raised it. Tuli raise foundation yetu, but you can see as it goes, hata hiyo foundation inaanza kupotea. Hiyo foundation ilikuwa inaonekana tumeiweka juu sana, inaenda ikipotea. I'm saying that because I saw someone insinuating that we are overdoing our foundation. The fact is we are not. Foundation yetu huwa ina depend tu, if it's on a slope ndio inainuka, kwa sababu tunaangalia pande ya juu. Bora tuinue tu pande ya juu kidogo, the other side tunapata levels, ndio zinatupatia foundation yetu. I want to go around the house, around this house, so that you get an opportunity to also see the house, muone ile kazi tumekuwa tukifanya since day one. God has been faithful. So far so good. Let me go around mupate tu kuona nyumba yetu. This house will, I know it is one of the houses that we have done that kila mtu atakuwa anaangalia anasema yes, kazi ilifanyika. I know even when my client comes here atasema kazi yake kweli imefanyika. Sawa sawa. So the house is here, as you can see. This is the foundation that we have said, tunainua kidogo. By the way, nayo huwa tunainua kwa sababu kule juu, time nitarudi huko juu mtagundua hata nyumba yetu iko chini. Sawa sawa. And that is the wall we did plastering, tukafanya keying and the house is ready. Nyumba sahi sasa mambo yake iko ready ready. Ndio hiyo hapo, we are ready to do tiles. Tiles zitakuwa zinaingia right away because the team is here, material is here, we have bought the tiles already. Though fundi amefika tuna akasema hii itatosha kweli, but we will see. We are here to see what happens. Sawa sawa. So that is our house. Tulitumia bush stones, by the way, to build this house. Tulitumia bush stones na ndio unaona ndio hizo, tukafanya key vizuri, everything ikawekwa in order. Sawa sawa. There we go. Hao ndio majamaa wangu wa tiles wamefika, wametulia tu kwanza. We want to start a process of installing tiles. So you see, you look at this house, when you look it on this side, watu wa foundation, ukiangalia na hii side utagundua foundation iko chini, but because it's kind of on a slope, Sasa huko juu, huko chini ndio inaonekana imeinuka. Sawa sawa. Haya, here we go. Tupate tu kuona our house ceiling imeshawekwa. Hii ya nje ndio watakuwa wanakuja kuweka. By the way, I told the guys tuko na mbao hapa, nafaa kuja waeke hiyo. This is our veranda as you can see. Hapa wameweka planes, though I wanted design, hata nimemwambia, ameniambia material ilimuishia, but we wanted at least here pia tukuwe na design. So he will be coming back akuja tu hatuwekee hiyo. And then we have our sitting room here. That is our sitting room. Tiles ndio hizo hapo, ziko ready on site kuanza kazi. That is our ceiling already installed, lighting installed, everything. And then here tuko na hii provision hapa ya curtain. Curtain client ako na freedom ya kuweka wall to wall curtain. Sawa sawa. Ndio hiyo nyumba yetu. It's a 3-bedroom house, a spacious one, a big one. As you can see, nyumba ilikuwa kubwa. Nyumba ni kubwa. Ndio hiyo nyumba yetu. Ndio hiyo hapo. Alafu ceiling ndio hiyo imeshakuwa installed. Haya, and then we come here and you can see the lighting of this house. It's just amazing. Hatuja install, hatujaweka stima sababu nataka tufanye skimming, wakuja waweke sockets. Wakishaweka sockets ndio sasa tutafanya nini? Tushanunua ziko, wakishakuja waeke ndio mtasema oh, nyumba ni light, but the lighting you are seeing, it's natural light. Na that is very essential when you are doing your house. Very essential. Natural light ni very essential all the time. And this house, mimi nitajipatia marks kwa kuhakikisha tumepatia client natural light. You look at the this is our nini, this is our dining, iko hapa, iko hapa also ready. Tiles ndio hizo, hizi mawe zetu za kuweka kwa aisle, the granite, it's here. And then here is our kitchen. I know very soon things are going to change here kwa sababu tunaenda kuweka tiles, tunaenda kuweka na skimming ianze, because skimming guys will be on site on Monday, kwa sababu by Monday najua sitting room na hata hapa kitchen tutakuwa tunamalizia malizia, tuingie kwa hizo rooms zingine, ndio turudi pale nje kwa staircase and so sawa sawa. So that is our house as you can see. That is the kitchen. Also design iko pale. So design ya hii nyumba ilikuwa tu hapo, ilikuwa sitting room yenye mnaona hapo, alafu hapa tuko nayo hapa as you can see. And then we come here in our corridor, also we have a design here. Ukiangalia design ndio hiyo iko hapo vizuri, ikaingia mpaka hapo, ndio hiyo. That is our work. Alafu tukiingia huku tuko na kitchen. This is our kitchen. Kuna design yake hapo, wamemwekea nini hapa, lighting itakuwa hapa. Now our client has opportunity ya taa inawekwa hapo, inafanya kuinama hapa kidogo. This is going to be our aisle. Na inaenda kuwekwa granite vizuri, alafu iwekwe tiles kando na kando. Very amazing. Mtaona hii nyumba at the end of the day, the results that will be delivering here. Then we have our rear porch here. This is our rear porch. Of course, we have an outside toilet there, though we haven't given it attention, but it's also here with us. We are trying our level best tumalizane na hii main house. As I earlier told you, we are wishing our mom quick recovery. Akikuja apate nyumba yake ikiwa tayari, akuja akiingia huku. This is the master bedroom. Also waliweka plain ceiling. I told the people that if you do plain ceiling, it's always cheaper compared to hiyo designs. Designs zinakuja na lot of expenses. Sawa sawa. Then it's en suite also here. Kazi imefanyika, rangi imepakwa vizuri kwa hiyo ceiling. Unaona hiyo the way it's plain. Now, the one thing that will be coming to change this house will be coming next week.
And that thing is called skimming. Unajua sasa skimming, the more you do the house, the more changes comes in. For example, sasa ukiangalia nyumba yetu hapa, unaona imewekwa ceiling juu. Sasa hii ukuta tena sasa si mzuri, si mzuri venye ilikuwa tukifanya plaster. Sasa tukikuja kufanya skimming, inakuja pia ina neutralize. Sasa nyumba inaanza kukaa nyumba. So next week when I do a video, you will all agree hapa tutakuwa tunaweka tiles kwa kila mahali. And then we have tuko hapa na hii hivi. This is our next bedroom. So what is going to happen is that next week watu wa skimming wakikuja, sahi tiles zinataka kuanza kuingia moja kwa moja the entire floor, and I know my team most likely by tomorrow hapa sitting veranda, sitting room na dining itakuwa imeisha. Alafu tuangalie hiyo siku zingine tuweke eke huku na huku na huku, tumalizane na kazi. Sawa sawa. So good people, that's what we are doing here in Mabanga. The house is amazing and it's going to come out nice. I'm pretty sure once the other team come, hizi zipakwe rangi. Sasa client atakuwa pia, tutakuwa tunaongea tujue hizi grills ziwekwe rangi gani, ili tuanze kufikiria mambo yake. Sawa sawa. So very soon you will be seeing the change, and it's in less than 2 weeks. Less than 1 week mtakuwa mnaona change. Juu kama naanza tiles, I know someone will ask me this question. Between skimming and tiling, what needs to come first? Now, skimming and tiling zinaweza kuja almost, zinaweza interchange, that is sawa sawa, kwa sababu unaweza fanya skimming na uweke tiles, ama uweke tiles na ufanye skimming, sawa sawa. Now, one thing that people may also want to know, or what we always say, unajua watu wa skimming na tiling wanaweza ingia kwa hii nyumba same day na upate skimming wanafanya hapa, tiles wanafanya huku, so wanapitana tu waki-exchange, sawa sawa. So maybe let me just answer that question. The essential thing that need to come first ni hii ya ceiling. Ceiling ndio inafaa ifanyike mwanzo before hizi vitu zingine, alafu ndio sasa ukitoka hapo, ukishamalizana na ceiling, you are free to do skimming and tiling at the same time, sawa sawa. Sasa ukishaweka tiles na skimming imeisha, ndio sasa ukuje ufanye finishing ya rangi. But so saa hii vitu mingi zinaweza endana. Tunaweza paka rangi ya vioo ya madirisha ili vioo pia ziekwe, kwa sababu there is no that risk ya ati mbao imegonga kioo imepasuka. Tumemalizana na mambo ya mambao sasa. Sasa tunaweza weka hata vioo zetu, but before tuweke vioo, considering our grills, lazima tupake rangi kwanza ndio tuweke vioo, sawa sawa. So process of finishing is always expensive, or is somehow expensive, and anyone out there will tell you, because kununua tu hizi tiles mnaona hapa zimechukua almost the receipt, where is the receipt? Because total ilikuwa inakuja 291,000, that's including transportation ya hizi vitu. But pia we need also to note that hizi mawe granite, they are always expensive. So hizi mawe ndio zinaleta price inaenda juu because we bought 6 of them. So na moja inaenda, I think we were buying at 15K around there, sawa sawa. So granite peke yake inakuja kukula almost 90,000. So unaona kwa hiyo 291K, 200K ndio inaenda kwa tiles na transport, unatoa transport ilichukua 10K. So transport ya kuzileta hapa, and those are some of the things I always tell people, that when you are doing your house, you must expect hizo cost. 10K si pesa kidogo na imeenda kwa transport, sawa sawa. So you will find that the total cost of these tiles, and these tiles are not enough. Juu fundi amefika hapa akaniambia, "Isaac, hizi ni kama hazitatosha." As much as huyu nakuja site, tulia. So nini, Ukiangalia hizi tiles pale nje, tutataka tiles zingine pale kwa veranda. Hizo hatuku we didn't budget for them, but I told my client I will try my level best, mafundi wakisha kuja tujue zinahitajika pale ngapi, alafu pia zifanye nini, zikuwe zinanunuliwa ziwekwe hapo, sawa sawa. So far so good. Someone asking about finishing process, that is it. You start with, say, after plastering you do blundering, sailing, and then tukuje mambo ya skimming na tiling, alafu hizi madirisha zipakwe rangi, ziwekwe vioo, ziwekwe glasses, that is. Ukishamalizana na hiyo, I will say entirely process of finishing is expensive. However, you are the person who can also determine how that cost will be, kwa sababu unaona sasa kuna mtu anaweza sema, "Ah, mimi siwezi afford hizi granite, ni heri ninunue tu tiles zipangwe kwa worktop yangu." It also still work. We also have the cheapest way. Kuna kengine ka tile kubwa wameintroduce inakaa granite, but sasa si granite, usiende ukanunua hiyo ukadhani ni granite. Sawa sawa. So the entire process is expensive. Madirisha tunaongelea inaweza kuwa madirisha, sitaki kuguess, but ukiangalia hizi vioo ukicheza inaweza fika 90K. I'm guessing, so that's including labor. But fundi akikuja atachukua hizo measurements ndio tuambie client, haya madirisha it's costing you this much. And then hizi sasa hizo story ya tiling, gypsum tumemalizana nayo, so tutakuja tufanye tiling, nyumba ipakwe rangi. Haya, hizi milango niliwaambia kuna vitu tutakuwa tunafanya sasa, hizi zitatoka, tukuje tuweke corner strips na corner strip na nini, corners, sawa sawa. All those things you will be seeing in this house, na nitajaribu nikuwe nakuja karibu karibu so that you get to see the process and see the finishing procedure, ndio tusione tu final product tukafikiria ni kitu rahisi. However, I also like to say that tukisema hivyo, I'm saying so to inform someone. Mimi sisemi kuogopesha mtu. Hizi vitu ni rahisi na inawezekana, bora ujiamini. Mimi kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu.